Tuelekea visiwani sasa. Kubwa ni Kizimkazi. Wewe ya Clouds Game. Wengine hawaamini kabisa kama nyinyi huwa mnakutana na huwa mnapiga story. Kwanza leo kwa asubuhi ambapo mmekutana wewe pamoja na Ahmed Ally, siku yenu imekuwaje?
Siku ndio imeanza, bado haijakuwa na story nyingi katikati. Siku ndio imeanza, lakini mimi na Ahmed sio kwamba tumekutana leo ndio maisha yameanzia leo. Tulikuwa na maisha kabla kuwa kwenye hivi vilabu, tumekuwa na maisha baada ya kuwa kwenye hivi vilabu. Kwa hiyo sio watu ambao tunasubiri kukutana kwenye boti kama hivi ndio tuzungumze. Tumekuwa ni marafiki, tunawasiliana, tunakutana. Kwa hiyo sio story kubwa kukutana hapa. Story kubwa labda ni nyie kutuona pamoja hapa. Lakini sio kwamba ni jambo la ajabu kwetu sisi kukutana hapa siku ya leo.
Lolote ndugu yangu? Umemsikia Ali alichokisema kwanza?
Pale kwenye kujipata haujanipa nafasi.
Pale ambapo Yanga wamepata.
Wamejipata lini? Yaani baada ya kupotea Tanga wamekuja kujipata Dar es Salaam. Na kila timu automatic imejipata kabla haijakutana na Simba. Hata Mashujaa wamejipata vizuri tu. Lakini wakikutana na Simba ndo watajua kama bado hawajajipata. Kwa hiyo wamejipata baada ya muda gani? Ilikuwa ni swali muhimu sana.
Umesikia amesema swali muhimu sana ambapo pia unapaswa ulijibu Ali.
Hapo kimsingi, mpe amalize, mpe amalize.
Yaani Tanga yaani Tanga walijipata, yani Tanga. Yaani wamejipata lini? Baada sisi kuwanyoa Tanga au wamejipata baada ya mnyoo? Yani sababu Tanga tukoona baada ya mnyoo. Sasa baada pale ndo wakajipata. Yani unajua hilo swali ni refu, yani unaweza kuuliza kutoka hapa mpaka Kizimkazi.
Kimsingi hapo bwana hakuna swali, na hawa bwana wanafahamu kabisa nini kilitokea Tanga. Wanajifahamu vizuri. Sisi tulikwenda Tanga tukitambua kwamba mpira una sheria zake 17 na kuna kanuni za yale mashindano. Ile kanuni ya goalkeeper kucheza mstari kati kwenye penalty kiukweli hatukuwa tunaijua, tumeijua kwenye mashindano. Tumefika pale tunapiga penalty, kipa haja kuzidaka mbele kabisa pale. Kwa hiyo tukasema basi kama ilipangwa kwenye kanuni bwana abebe, basi mwache abebe. Lakini kimsingi tumerudi kwenye ligi huku ambako bingwa patikani kwa penalty huku. Huku kuna michezo 30, kuna marathon ndefu sana ya kucheza hapa. Tumerudi kwenye Champions League, tumeanza vizuri kule ugenini Djibouti. Ba, utaona Djibouti eh? Djibouti ulituona?
Djibouti.
Sisi tuko tayari.
Na walituambia kabisa waandishi, nyie muamue mlale Djibouti au mrudi Tanzania.
Tumchukue Ally Salim peke yake. Twende naye Avic Town. Wapige penalty. Hizo wale wote walikosa. Wakishinda tunawapa ngao. Yaani na mimi na Ally Salim wawili tu. Mimi na ngao, Ally Salim na gloves. Napiga penalty pale. Wawili tu. Wale watatu wale. Wakimfunga Ally Salim na wachia ngao na rudi.
Sasa kwa kanuni zipi? Zile zile za Mkwakwani au za huku?
Sasa ni mahaba tu ya mimi kuwaondolea nyinyi maumivu. Na mkono mmoja wa Ally Salim tutaufunga.
Unazunguka bado. Kwa kanuni zipi?
Kama alivyofungaga Mohamed Ali kwenye fight na Spencer akawa anacheza. Kwa hiyo utafunga mkono mmoja wa Ally Salim. Alafu apige nani alikosa? Aucho. Na nani mwingine?
Yao.
Yao.
Nini? Nani? Mwambie arudie. Nani?
Unaitwa nani?
Hawezi kupata penalty. Hata angepiga 100. Na yao. Yao.
Anamtamka vizuri huyu.
Anamfahamu.
Yaani ameweka na lafu ulimi vizuri kabisa. Yao. Safi sana.